Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako wa uinjilishaji. Tokea hapa nyumba ya kitawa wa shirika la Wabenediktini wa Tutzin, watawa hawa wa kike, nami nimefika hapa Peramiho katika abasia ya Mtakatifu Benedikto, jimbo kuu la Songea. Niko naye leo kwa namna pekee kabisa. Kipindi chetu cha Wito Wangu kinakuleta pamoja karibu na Mnovisi Leticia Kilumile.
Kilumile.
Karibu sana katika kipindi chetu, na pengine watazamaji wetu wangependa wakufahamu wewe, lakini katika kutufahamisha wewe si vibaya kutufahamisha pia na familia ambayo wewe unatoka. Karibu.
Asante. Mimi ninaitwa Mnovisi Leticia Kilumile. Ninatokea jimbo la Njombe, parokia ya Ruhororo. Katika familia na wazazi wote wawili, baba na mama. Babangu anaitwa Emelam Kilumile na mamangu anaitwa Justina Mlowe.
Ndio.
Katika familia tupo watoto 6, wasichana 5 na mvulana mmoja. Mimi ni mtoto wa 4 kuzaliwa. Ndiyo.
Katika familia nafurahi kusikia kwamba familia yote mpo, eh?
Ndiyo.
Lakini je, kipi ambacho wewe unaweza ukasema kwamba nafurahi kutoka kwa wazazi wangu, kati ya malezi ambayo nimeyapata sina cha kujivunia zaidi ya wazazi wangu? Ni kipi hasa unaweza kutuambia?
Kwa kweli katika familia yangu nina furaha, ninaipenda familia yangu na ninaifurahia. Kwa sababu kwanza kabisa wazazi wangu ni watu ambao ninaonja wapo karibu na Mungu, wana ile hali ya udini. Ndio maana kupitia malezi yao mimi nimeweza kupata wito huu. Wazazi wamekuwa mchango mkubwa wa mimi kupata wito huu kupitia malezi yao mazuri, msitizo wao wa kumpenda Mungu na kumjua. Hivyo hicho ndicho ambacho kimenisukuma mimi hata kupata wito ambao ninao. Kwa hiyo ninafurahia sana wazazi wangu kwa malezi yao mazuri.
Kipi ambacho kimeanza wazazi kukusukuma wewe kwenye wito au wewe kujisukuma kwenye wito? Unaweza kutuambia kipi hapo?
Ni mimi kwanza ndiye nilianza kusukumwa kwenye huu wito. Ndicho cha kwanza. Na nilipowaambia wazazi wangu, kwa sababu ya uchaji wao kwa Mungu, hawakusita kupokea ombi langu.
Nini hasa kilikusukuma wewe sasa? Yaani mpaka ukasema bana baba, mimi hapana, mimi hayo mambo mengine tuweke pembeni, hapa nataka tu swala la wito.
Kwa kweli mimi kupitia maisha hasa shule ya msingi, sekondari, nilikuwa nawaona masista sehemu mbalimbali, walikuwa wanafika shuleni nini. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nawaona, nilikuwa naona ni watu wenye upendo, ni watu ambao yani wana maisha fulani ya tofauti. Hata muonekano tu nilikuwa sijui sana kiundani wapoje, ila muonekano wao ulinivutia. Ulinivutia na mimi kujiunga na haya maisha. Kwa hiyo toka muda nilikuwa namwambia baba na mama mimi natamani kuwa mtawa. Lakini wakasema soma kwanza, nikaendelea kusoma. Yaani toka shule ya msingi nilikuwa natamani, nimeenda sekondari bado nina ile hamu. Kwa hiyo hicho kitu, yani jinsi tu nilivyowaona tu kuna kitu fulani kilinigusa moyoni kuwa na mimi nataka kuwa mtawa.
Sekondari ulisoma shule gani?
Inaitwa Josephine Girls Secondary School.
Iko kwa gani?
Ipo mkoa wa Njombe, ni shule ya jimbo.
Aha.
Ndiyo.
Kwa pale ulikuwa unapoona wasista, masista wa shirika gani ulikuwa unaona hasa?
Ni masista wa Imiliwaha walikuwa wanafanya kazi pale jimboni.
Imiliwaha. Aha. Sasa kwa nini ukujiunga na Imiliwaha ukaja ukajiunga na Benediktini wa Tutzin?
Ndiyo.
Hiyo kwako unahisi nini kilikupelekea, au ulishangaa tu ghafla ukaona hili ndio shirika liko mbele yangu ukachagua?
Kwanza nilikuwa nauliza, wakanielezea karama za mashirika, wakanielezea kuwa kuna mashirika mbalimbali. Sio tu masista wa Imiliwaha waliokuwa pale, pia kuna masista walikuwa wanafika pale shuleni kutupa semina, mifungo nini. Kwa walikuwa wanatuelezea, walikuwa pia wana hata ule uhuru wa kutuelezea kuhusu mashirika mengine ili kila mtu achague kile anachopenda. Kwa hiyo Kwa sababu wale Waemiliwa pia ni Wabenediktini. Kwa walijaribu kuelezea pia kuwa kuna Wabenediktini wa aina tofauti tofauti.
Ah, okay.
Kwa walivyoelezea kuhusu Wabenediktini wa Tutzing, nikaguswa.
Ukasema hapa mimi bwana niende Tutzing tu hapa.
Nikasema naomba niende huko nikawe misionari.
Nafurahi sana Leticia. Sasa wakati unajiunga na shirika, pengine ulipokuja katika shirika, natumai kuna hatua ambazo shirika zilikwambia utapitia na ulianza kuzipitia.
Ndiyo.
Unaweza kutupitisha katika hatua hizo na hatimaye mpaka sasa umekuwa ni mnovisi katika hatua hii ambayo upo sasa?
Kwanza kabisa nilifika 2020. Kuna hatua ni kama tunaitwa vocation visitors, ni miezi kama mitatu minne hivi. Pale unaangalia tu mazingira, unajifunza, yani ni kuangalia sana sana na kusoma vitu vichache kuhusu mazingira, ni vitu yani vitu vya nje kabisa. Ile miezi ile ni kujifunza tu mazingira. Baada ya hapo tukaingia hatua ya kwanza sasa, inaitwa aspirants.
Ni mwaka gani hiyo unaingia hiyo ya visitation ya kuja kuangalia mazingira? Ilikuwa mwaka gani wakati unaingia wewe?
Niliingia mwezi wa 8 2020, ndipo nilipoingia kabisa kwa mara ya kwanza kwenye hili shirika. Na tulikuwa watu 10. Tukakaa kwa sisi hapa tulikaa miezi 5. Hiyo vocation visitors niliyoisema, kujifunza mazingira, kazi ndogo ndogo na nini. Baada ya hapo tukaingia hatua ya kwanza ya aspirant mwezi wa kwanza. Tulifika mwezi wa 8, mwezi wa kwanza tukaingia. Tukaingia hiyo hatua, na kwenye hiyo hatua ni hivyo hivyo pale tunakuwa kidogo vitu vinaongezeka. Kuingia darasani kuna masomo ambayo tunayasoma, Biblia, katekisimu, historia ya shirika, English course kwa ajili ya kukuza Kiingereza kwa sababu tumetoka kidogo shule tofauti tofauti.
Kiingereza. Ndio.
Ndio kwao tunasoma darasani, mchana kazini, na kila mtu alikuwa amegawiwa kazi zake. Maanake kama wewe kitengo chako ni hiki, basi ikifika muda wa kazini kila mtu anatawanyika, tunakutana mezani mchana na kanisani. Kwa hiyo tumeenda na hii hatua, hii hatua inachukua mwaka mmoja, hatua ya aspirants. Ndio.
Kwa ndani ya mwaka mmoja mnamaliza kile kipindi cha kuwa aspirant.
Ndio.
Mbele mnaingia wapi sasa?
Tunaingia hatua ya pili. Kwanza tunaenda likizo kwanza. Tukimaliza ile hatua,
Mnaenda kutembelea kwanza wazazi kidogo na nyumbani.
ndio.
Na hizo hatua zote tangu unaingia ya kwanza, unapoingia tu unanyang'anywa simu, unakuwa huna mawasiliano na nyumbani au inakuwaje?
Ile miezi ya kwanza ile vocation visitors tunatumia simu.
Mnakuwa nazo, mnawasiliana nyumbani kawaida na marafiki, hakuna anayekubana katika hilo.
Ndio, unawasiliana kama kawaida. Kwenye hilo hapana. Kwa sababu pale tumekuja tu kuangalia.
Na ukiamua unaweza ukaondoka, usirudi.
Ukiamua upo huru kabisa, unasema mimi hapana, sio penyewe nilipokuwa napafikiria.
Mimi siwezi. Natafuta sehemu nyingine.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo basi wanapokea ile simu, naanza sasa malezi rasmi.
Baada ya miezi mingapi hapo?
Hiyo miezi ya kwanza ya vocation visitors.
Miezi ya kwanza, miezi 6.
Ndio, miezi mitatu, minne, inategemeana.
Mitatu. Kwa baada hapo anachukua simu, unakuwa sasa unakuwa wa kwao.
Unakuwa sasa wa kwao, umekubali kuwa wa kwao na kulelewa. Ndio.
Na mavazi?
Mavazi kwenye ile vocation visitors tunavaa tu nguo ulizotoka nazo nyumbani. Yani pale unakuwa huru kabisa. Unavaa zile nguo zako zile kanisani, kazini. Yani we, yani umefika tu kama mgeni. Lakini unapoingia hatua ya kwanza ya aspirants kuna sare. Ni sketi za dark blue na mashati hapo meupe na ya blue bahari. Ndio.
Na tumetoka kwenye aspirant, eh? Hebu twende sasa hatua ya mbele hapo tulipoingia.
Baada hapo hatua ya pili inaitwa postulant.
Na hapo katika upostulanti ni nini hasa mpostulanti anafanya? Au kuna majukumu gani pale ambayo tunazungumzia huyu ni mpostulanti ambayo yatamtofautisha zaidi na aspirant?
Na aspirant. Huyu aspirant huyu manake pale ameanza sasa kujifunza maisha, yani ile hamu yake sasa ndo ameanza kuitimiza pale. Kwa hiyo anakuwa zaidi anaelekezwa kuhusu maisha, kuhusu karama, yani anaelekezwa kuhusu maisha yenyewe. Lakini unapofika upostulanti tayari umeshaelewa kile ambacho umeitika. Kwa hiyo pale kikubwa zaidi Ni ile nguvu sasa unatumia ile sana sana unakuwa kwenye utume, kwa sababu upostulanti ni kama apostolate inatokana na neno kama hili.
Mm.
Kwa hiyo pale utume lazima ukomae zaidi.
Mm. Ah, postulanti, apostolate, utume.
Unaona?
Yes.
Inaendana.
Mm.
Kwa hiyo pale unakuwa umekomaa zaidi, yani kuna vitu hata majukumu pia yanaongezeka, unafanya kiutu uzima zaidi, sio sawa na aspirant.
Mm.
Hata darasani pia tunajifunza vitu vikubwa zaidi.
Mm.
Biblia ni ile ile tunaiendeleza pale ulipoishia aspirant, hamna shida.
Mm.
English unaendelea pale pale. Lakini pia kuna masomo ambayo aspirant tulikuwa hatusomi, mfano Rule of Saint Benedict, kanuni ya Mtakatifu Benedict.
Ndio.
Ile pale unaanza kusoma ukiwa mpostulanti.
Postulanti.
Aspirant hawezi akafika tu ukampa kanuni.
Ah, atachanganyikiwa.
Atachanganyikiwa. Ila ukiingia postulanti unapewa hii ndo kanuni ambayo unatakiwa kuiishi. Ni kanuni kabisa ya shirika zima la Benediktini.
Mm. Oh.
Kwa ile pale unaisoma kwa makini kabisa na unafundishwa darasani. Kwa kuna vitu fulani ambavyo vinaongezeka kwenye hii hatua na ukomavu pia unahitajika kwenye hii hatua ya upostulanti.
Na mavazi
Mavazi ni magauni ya bluu bahari na mkanda.
yana mkanda. Kwa kidogo hapo
Like hapo unaona kama ameshakuwa sister hivi ukivaa ule mkanda kwa sababu aspirant unavaa sketi hadi watu ukisema nyi shule gani?
ukivaa kidogo unajisikia hapa sasa sio aspirant tena hapa. Nyie shule gani? Kwa kumbe aspirant nayo ina tabu yake. Ukiwa huko unaanza kuulizwa, kwani nyie mnahudumu wapi?
Kwani watu wanashangaa nyi shule gani?
Nyie shule gani?
Au imeanzishwa mwaka huu?
Ese.
Lakini upostulanti walau unaonekana.
Walau mtu akikuona hata tumsifu Yesu Kristo sister.
Anasema sister, kwa tayari umekuwa na wewe unajiona na mimi kweli naelekea.
Okay. Na mimi naelekea. Tukitoka aspiranti, hatua inayofuata ni ipi?
Aspirant inafuata upostulanti, ikitoka upostulanti sasa ni unovisi.
Postulanti. Ni tumetoka aspiranti, postulanti, aha.
Na hii hatua ya upostulanti ni miaka miwili. Mwaka wa kwanza unakuwa zaidi ni mambo ya ndani, kusoma na kazi za humo humo ndani. Lakini mwaka wa pili ni wa utume, mwaka wa uchungaji. Ule mwaka wa pili mnaenda, tuna nyumba tofauti tofauti, kuna hapa hapa, kuna Mji Mwema ni nyumba yetu ndogo, kuna Uwemba pia. Kwa hiyo mwaka wa pili wa upostulanti unapelekwa uchungaji. Manake unaweza ukaenda Uwemba, wengine wakaenda huko Mji Mwema, wengine wakabaki hapa hapa. Na hata wakibaki hapa wanafanya zaidi kazi za nje, mfano shuleni, hospitalini, tofauti na mwaka wa kwanza huwezi ukapelekwa kufanya hospitalini.
Anaweza akakosea. Unajua mwaka wa kwanza si ulisoma form 1 unaambiwa njuka. Njuka zoloze njuka. Kwa hiyo unaweza ukakosea, hatuwezi kukupeleka ghafla kwa watu tu huko.
Kwa hiyo mwaka wa pili ni wa uchungaji. Manake hata vile ulivyovisoma darasani vile unaenda sasa kuvionyesha kwa matendo.
Kuvionyesha kwa matendo, masomo ya Biblia, ile the rule of Saint Benedict.
Ndo maana ya tunaenda vigangoni huko kwenye nini jumuiya, unahubiria watu, unafundisha watoto wa kipapa. Ndo huu mwaka wa pili huu.
Mwaka wa pili.
Mwaka wa pili wa upostulanti.
Ehe, tunatoka postulanti, hatua inayofuata ambao ndio wewe sasa hivi upo.
Ndiyo. Ni unovisi. Ndio ambao mimi nipo saizi na ndio nipo mwaka wa kwanza. Kwa sababu hiyo hatua ya unovisi ni miaka miwili.
Kwa Aha.
Kwa hiyo kwenye hii hatua ya huu mwaka wa kwanza wa unovisi, mnovisi anatakiwa asali sana kwa sababu ni hatua ambayo ni ya kusali sana. Mnovisi anapewa muda mwingi wa kusali kwa ajili ya kutafakari zaidi wito wake kabla hajachukua maamuzi ya kufunga nadhiri.
Nadhiri.
Kwa hiyo lazima atafakari kwa makini, amuulize Mungu vizuri kama kweli amemuita.
Umeniita?
Kwa sababu hata Biblia inasema usimwekee Mungu nadhiri ukashindwa kutimiza.
Ehe.
Kwa hiyo lazima uwe makini, hivi kweli nipo tayari kufunga nadhiri?
Ndio.
Hivi kweli hizi nadhiri nitazitimiza? Hivi kweli Mungu umeniita? Kwa hiyo lazima ujiulize kwa makini kabla hujachukua maamuzi mazito.
Unanikumbusha
Ni maamuzi mazito sana.
sana, unanikumbusha kisa cha Samueli. Samueli alipoitwa aliinuka akaenda kwa Eli.
Unakumbuka? Akajua hili ndio amemuita.
Umeniita?
Eli akasema sio mimi.
Eli akamwambia burudi nenda kalale tena. Ya mwisho akamwambia nenda kalale. Ukisikia tena unaitwa itika
Kamwambie
sema ni mimi Bwana.
ni mimi Bwana, nipo Bwana.
Itika nipo Bwana. Kwa hiyo kumbe lazima ujitafakari.
Kwa lazima utafakari kwa makini sana kabla hujachukua haya maamuzi. Kwa hiyo ndio maana tunapewa muda mwingi wa kutafakari kwenye hii hatua, kwa sababu cha mbele yetu ni kizito zaidi.
Kizito zaidi. Na mnovisi yeye anafanya bali mbali na sala kuna kitu gani kingine anakuwa anafanya, au yeye ni sasa ni sala tu muda wote?
Sala na kusoma, na kwenye kusoma huku unajifunza maisha ya jumuiya, kwa sababu unajua shirika letu Karama ni maisha ya jumuiya. Kwa hiyo lazima pia ujifunze kuhusu haya maisha ya jumuiya ambayo unavyofunga nadhiri unakuwa zaidi kwenye jumuiya. Kwa hiyo inabidi ujifunze jinsi ya kuishi na wanajumuiya, wanaishije, wanafanyaje utume, ni hatua pia ya kujifunza. Ndiyo, kwa makini zaidi.
Sasa huyu mnovisi manake muda wote yeye ni akuwa ni mtu wa ndani au kuna muda anaweza akatoka nje?
Ni mtu wa ndani, yani nje anatoka, yani labda kama kuna emergency kubwa sana isiyozuilika.
I say, emergency kubwa isiyozuilika. Kwa hiyo ina maana yeye mnovisi ni kama ni katika maisha yetu tunasema mnovisi labda ni kama mwali ambaye anaandaliwa kwenda kwa mumewe.
Yani ni ndani.
Kwa hiyo lazima akae ndani, afundwe, awekwe vizuri, tayari anachotakiwa kufikiria ni ndoa yake tu. Kwa hiyo hapo unafikiria tu kuwa mchumba safi wa Yesu Kristo.
Ndiyo.
Hongera sana Novisi Leticia.
Asante sana. Asante sana.
Lakini mimi nilikuwa natamani tufahamu vizuri. Umepitia hizi hatua, ni kweli, na umetueleza kuhusu hatua uliopo ya mnovisi, na hilo ndilo vazi la mnovisi tunapokuona hapa.
Ndiyo, ndo hili.
Mnovisi hapo kidogo anaonekana sister hapo.
Tayari unaonekana hata mtu ukitoka nje hawezi kugundua nani mnovisi nani ni sister, kama wote tukivaa ya rangi hii.
Nani? Aha, mkivaa rangi hiyo.
Kwa hiyo unakuwa kama umekuwa sister lakini hapana. Ndiyo.
Je, wewe unaona zipi ni changamoto katika hatua chache ambazo umepitia, zile ambazo tunaweza kuzungumzia? Kiukweli mimi nilipofika hapa mara ya kwanza, labda pengine lile swala la wanachukua simu nikasema sasa hapa hawa wananichanganya akili. Au mimi nilipofika mimi vyakula vyao sikuvielewa. Zile changamoto tu za kawaida ambazo wakati unafika na kujiunga na kupitia hizi hatua kwako uliona ni changamoto, lakini sasa Mungu amekubariki, unaona ni maisha tu ya kawaida.
Kwa kweli kipindi nafika ninavyo kuanza haya maisha, changamoto ambazo nilizipata, kwa kweli ni maisha ambayo kidogo yapo tofauti na yale ambayo tumeyazoea. Ratiba tu zilivyokaa kwangu kwa mara ya kwanza ilikuwa ni changamoto, kuamka saa 11 kwenda kanisani, vitu hivyo sikuvizoea. Kwa hiyo unarudi kidogo tena kanisani, ndio tumekuja kwa maisha haya, lengo kubwa ni kuwa na muda wa kusali, lakini kusali kunahitaji mazoezi. Kwa hiyo zile ratiba za kidogo tu kanisani, kidogo tu kanisani, ilikuwa pia inahitaji mazoezi. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto pia. Kukaa kanisani saa zima unasoma Biblia sikuzoea.
Lisaa zima unasoma Biblia, unaweza kuwa unafungua fungua tu kurasa, uelewi uingie wapi.
Mara ya kwanza unafungua unasoma huku, umeshaenda mwishoni unarudi kwa sababu huelewi, ilikuwa changamoto.
Ili mradi lisali ishe tu. Ndio.
Lakini kwa saizi naona vizuri kabisa, yani natulia kabisa, tena naona muda hautoshi.
I see. Na tukiachana na hayo, wewe bado ni binti mdogo na umetokea katika familia.
Ndiyo.
Wakati unafanya uamuzi huu, wazazi, ndugu wao walisema nini?
Kwa kweli kwa upande wa wazazi wakaniambia kweli kabisa umeamua haya maisha? Nikasema ndio. Kweli utaweza? Nikasema ndio nitaweza. Kweli usije ukawa unatusumbua bure. Waliniuliza kwa makini sana. Nikasema mi nipo tayari, nimechagua haya maisha, ninaomba niende, nitaweza. Akasema si hatuwezi kukataa uamuzi wako. Kama kweli umeamua au kuna mtu amekulazimisha. Nikasema hamna aliyeniambia, nimeamua mwenyewe. Au kuna mtu amekudokeza? Nikasema hapana. Akaniambia sawa, si tupo tayari kabisa, tupo tayari kwa maamuzi yako. Ni wewe mwenyewe kwa sababu maisha ni yako, hatuwezi kukatalia wala hatuwezi kufanya chochote kwa sababu maisha ni yako. Tupo tayari kukuruhusu. Kwa hiyo kwa upande wa wazazi waliniruhusu kwa amani, ila waliniuliza kwa msitizo sana. Yaani waliona kidogo wasiwasi, kweli huyu mtoto anachokiongea ni sawa sawa, kwa sababu nafikiri hawakuwahi kufikiria kama nitakuja niwaambie kitu kama hicho.
Ni sawa sawa.
Na kwa upande labda ndugu, jamaa, marafiki, kwa kweli wenyewe hawakunisapoti sana kwa hili. Wakasema, hayo maisha hapana, alo, si hatukushauri. Akasema alo, tunasikia masista wanafanya kazi. Tunasikia wanatesa, tunasikia sijui wapoje. Tunasikia. Mimi nikasema hebu nikaone mimi mwenyewe. Naomba tu nikaone.
Na hapo kwa marafiki, wewe umesoma shule na miaka michache tu umetoka shuleni.
Ndiyo.
Wakati unafanya uamuzi huo, natumai ulikuwa na marafiki wanakuzunguka, ulikuwa na marafiki wa karibu, lakini pia kulikuwa na marafiki wa kiume ambao wao walikuwa wanatazama hivi wanasema, Leticia, siku fulani tutaingia pale kanisani.
Ndiyo. Ndiyo.
Je, wao walikupa mawazo gani? Kama ulivyosema ndio walikucheka, lakini kwa undani kidogo walikupa mawazo gani? Au wengine walikuchukuliaje?
Kwa kweli mimi nilivyowaambia wakasema alo usiende. Yaani walinikatalia kabisa, lakini nikasema hapana, mimi ndio maamuzi ambayo nimechukua na ndio wito wangu ambao naona Mungu ananiitia. Kwa hiyo naomba tu niende. Yaani naomba kwa hilo. Yaani niliwasisitiza tu nikasema mimi ndio wito wangu, kwa hiyo lazima niende, siwezi kuukataa wito. Kwa hiyo niliwaelekeza tu nikasema mimi, yaani kila mtu ana wito wake. Huwezi ukaforce wito ambao sio wako. Kwa hiyo marafiki wapo, unaweza kama mfano wa marafiki wa kiume. Niliwaambia wazi mnaweza kutafuta sehemu nyingine, lakini kwa mimi hapana.
Wakatafuta ile sehemu nyingine ya kuanzisha hayo ambayo walikuwa wanataka kuanzisha.
Ndio.
Nashukuru sana Mnovisi Leticia kwa kuweza kutushirikisha haya machache. Lakini tunapoelekea ukingoni, pengine ningekuwa na swali moja.
Ndio.
Bado upo binti na imani damu bado inachemka kama kijana. Kwa vipaji ni sehemu ambayo lazima tuishi katika maisha yetu kama vijana. Je, wewe kwako unaona vipaji vipi kwako vinakuvuta? Yaani kwamba unaona kabisa mimi na vitu fulani napenda, ndio vipaji ambavyo Mungu amenijalia.
Kwa kweli mimi kile ambacho ninahisi kabisa nina uwezo nacho na Mungu amenijalia, hata kama bado kwa sababu vipaji vinahitaji mazoezi ambavyo bado navifanyia mazoezi. Mojawapo ni mziki wa kanisa.
Oh.
Ndio, kinanda namaanisha.
Kinanda.
Ndio. Bado nipo kwenye mazoezi, sipigi, lakini naonja.
Usiogope, hatukuletei hapo upige saizi.
Ndio, lakini
kwa bado kwenye hatua zile za kwanza kujifunza.
Ndio.
Maana kama unapiga kinanda na maana pia ni mwimbaji. Au wewe unapiga tu? Kuimba hujui?
Kuimba naimba pia.
Ndio.
Ndio.
Sasa unaonaje wakati tunaelekea kufunga kipindi hiki tupate burudani kidogo ya wimbo wote ambao unaupenda au wote ambao ukiusikia na ukiuimbaga unakukumbusha kwamba niendelee kukaa katika hii safari ya wito.
Tunaweza pia tukauimba.
Karibu. Wewe ndio mwongozaji wangu sasa hapa.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sijaumbwa, kabla sijazaliwa mimi, wewe ulinitakasa.
Bwana,
toka tumboni mwa mamangu, ukanifanya kuwa nabii na mtumishi wako. Nipo tayari e Mungu, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, mimi Bwana,
mimi nitakwenda duniani kote kuhubiri neno lako
wito wako Bwana, naja unitume, naitika wito wako Bwana, naja unitume.
Mimi sio mwimbaji mzuri sana, lakini nilikuwa na kuwekea kidogo mwenye nyama za hapa na pale. Hongera sana, ni wimbo mzuri kweli, unatukumbusha safari yetu ya wito, unatukumbusha kudumu katika hilo. Mimi sina la ziada, labda kama mnovisi wetu Leticia una neno kwa mabinti wenzio, kwa vijana wenzio kuhusiana na maisha haya ya wito. Karibu uambie neno kidogo tufunge kipindi chetu.
Asante. Kwa mabinti wenzangu au vijana wenzangu ambao mnanisikia, ninawashauri mtafakari kwa makini juu ya wito wenu. Kwa upande wa huu wito wa utawa, msifikiri kuwa sisi ambao tumeitika ni kwamba Mungu amekuja kwa sauti inayosikilika akakwambia mwanangu nenda utawani. Hapana, ni ile sauti ambayo unaisikia ndani yako, ile hamu ambayo unaisikia ndani yako kuwa mimi natamani kumtumikia Mungu kwa maisha ya utawa. Kwa muwe huru kuitikia huu wito na msiogope kuitikia. Karibuni sana. Asanteni.
Asante sana. Mimi nakuombea Mnovisi Leticia uweze kufika katika nadhiri za daima, lakini uyaishi maisha haya ya utawa na uwe mchumba safi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na watazamaji wetu wataungana nami kukuombea wewe. Lakini ewe mtazamaji wetu wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, nikwambie tu kipindi chetu cha Wito Wangu leo kimekuwa ni tofauti kabisa. Tumezoea kuwaona mapadri, tumezoea kuwaona watawa wa kike wenye nadhiri za daima, lakini leo nimekuletea mnovisi ambaye tulikuwa naye hapa, ametuelezea mengi, lakini hayo yanakupa hamasa nawe utafakari wito wako. Endelea kutafakari hilo Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, rubani wako uinjilishaji. Nilikuwa naye Alex Kiozia nyuma ya kamera kuhakikisha yote yanakuwa sawa. Mungu na akubariki na atubariki sote daima.